Bwana mkuu, familia yule bwana alipokuwa akiishi wameenda Zanzibar matembezi. Kwa hiyo na imani atakuwa hapa hapa mjini, na uhakika nitampata kabla ya saa 2 usiku.
Sawa, hakikisha haivuki leo.
Basi sawa bosi.
Ila Raymond wewe, kila siku tunaongea jambo hilo hilo. Kwani mimi ninachokosea haswa ni nini? Wale mademi pale nyumbani kwako siwaelewi.
Mpenzi wangu, mimi kuhusu wale wala sio kazi kubwa sana. Lakini kiukweli kwa siku ya leo mimi akili yangu haiko kwa wale kabisa kabisa yani.
Anyway, tuachane na mambo ya nyumbani kwako. Timu nzima ishafika mtaa wa KR. So, ninachokuhitaji wewe uende nyumbani kwako, ukakae na familia yako, ili upate taarifa za kifo cha KR ukiwa nyumbani kwako. Na pia familia yako isihisi kama wewe ni mpelelezi.
Ni sawa, nakuelewa hili ni wangu. Lakini ninaombi pia kwako kwenye misheni hii. Ninakuomba tu uwaoneshe, wape ramani na nini. Lakini usiende, usishiriki kwenye mauaji tena kama enzi zile za kina Gonzalez.
Mimi nakuelewa sana. Lakini mwisho wa siku KR yule ni mshtukiwa mhalifu sana.
Naelewa mpenzi wangu, lakini sitamani uendelee kumwaga damu tena mpenzi wangu.
Yaani Ray, leo kwa mara ya kwanza nauona upendo uliotukuka kwenye macho yako. Usijali kipenzi, nitafanya vile moyo wako ambao unapenda.
Nitashukuru sana kama utafuata ombi langu leo. Mimi nikutakieni baraka huko unakoenda.
Okay. Fanyeni mumkamate akiwa mzima, lakini akileta vurugu malizeni. Jitahidini sana mumpate akiwa mzima, kwa sababu itatusaidia tumpate Godfrey Luhele na Richard Kachila, yule muuza madawa. Mmenisikia? Muwe na kazi njema.
Ninakuomba tu uwaoneshe, wape ramani na nini, lakini usiende, usishiriki kwenye mauaji tena kama enzi zile za kina Gonzalez. Yaani leo mke wangu, moyo wangu uko mpaka likamilike ile ninalolisubiri. Ala? Niambie. Kaka, ndo upuuzi gani huu mmefanya sasa? Huyo bado kuna mwenzake hajapatikana, mlitakiwa mumkamate kama alivyo. Ah. Basi sawa, ongeleni hata kwa hiyo hatua sasa. Sawa, nyie fanyeni hivi. Pelekeni tu mwili mochwari alafu muendelee na taratibu nyingine za kufanya. Ah. Mke wangu, Keyala ameuawa. Amepigwa risasi alivyokuwa anajibizana risasi na askari. Kwa mpo huru kuanzia sasa.
Mume wangu. Unaenda wapi jioni hii? Yaani unavyoona mguu huu nilikuwa nakuja kwako hivyo.
Yaani hapa nataka niende hapo saluni mara moja, maana kesho nitakuwa na ratiba ya kwenda mahala mapema sana. Alafu toka asubuhi yule msusi wangu hakuwepo. Kwa hata sasa hivi nimefanya tu kumuomba, nataka aende akanitengeneze hizi nywele zangu maana zimekaa vibaya na ndio maana unaona nimefunga hili lemba shoga yangu.
Haya. Unavyoniona huu mguu ulikuwa unakuja kwako kulala. Maanake nimechoka siku ya leo.
Alafu nikifikiria kurudi mpaka kule kwangu nasikia sana uvivu.
Usijali, wala sio shida. Nikuachie funguo. Shika hizi funguo shogangu. Mimi nitakukuta nyumbani, ngoja niende saluni. Au kuna lingine?
Umepika?
Wewe nenda. Nenda.
Raymond. Kiukweli wewe baba, kitu ambacho unajua kwenye maisha yako ni kupendeza. Yaani hakuna asiyevutiwa na wewe na huu unadhifu wako.
Naona sasa uchangamfu wako umerejea. Saizi amani ya moyo imerudi tena.
Ni wiki sasa toka yule shetani afe. Kwa hivyo amani ya moyo wangu imerejea, na kitu usichojua napata furaha zaidi nikikuona shujaa wangu umependeza kama hivyo.
Sawa, nashukuru. Sasa Warda na Tracy wameenda saluni. Kwa hiyo jitahidi umalize malize usafi wa humu ndani humu na wewe uwafuate kule kwa sababu kukaa peke yako utakuwa mpweke sasa.
Basi sawa, nimekuelewa, haina shida.
Sawa, mimi ngoja niondoke na wewe kazini.
Haya, kazi njema.
Haya, ubaki salama.
Kama hii dawa itafanya kazi vizuri, nikuhakikishie, yani nitakuongeza hela.
Kwanza shika hii dawa. Niamini mimi shoga yangu. Kwa huo mchanganyiko mimba haikai hata saa moja.
We, sina budi kufanya hiki kitu. Maana nikisema nimuache yule dada, anaendelea kutengeneza ukaribu na mke wa Raymond. Na akitengeneza ukaribu na mke wa Raymond lazima tu atakuwa mke wa pili pale. Na mimi siko tayari kumuona yule anaolewa pale anakuwa mke wa pili.
Ni kweli shoga yangu. Sasa utampaje hiyo dawa wakati wewe ukai pale na wewe sio rafiki yako tena?
Kuhusu hilo niachie mimi. Sijawahi kushindwa na jambo lolote.
Halo.
Yaani shogangu. Wala hata sijali.
Haya.
Hapa kila kitu shamali.
Haya sawa.
Hivi my love, umeshajua mama kijacho wako Warda anapendelea kula nini? Au na wewe ndo kati ya wale wa baba ambao hawajali familia zao?
Grace wangu, mimi ni baba wa tofauti kidogo. Najua sana anachokipenda. Yaani yule Warda yule mnyime chochote kile, lakini asikose juisi ya ukwaju. Yaani huwezi amini saizi hadi mke wangu aishamjua. Kila akitoka kazini lazima aje walau na kichupa kimoja cha juisi ya ukwaju.
Hapo nimeshajua sasa. Itakuwa na wewe unapenda juisi ya ukwaju na ndio maana hadi mwanao anapenda juisi ya ukwaju.
Mshakalili sasa. Hapana, afu huwezi amini sasa. Mimi juisi ya ukwaju sijawahi kuipenda kabisa. Wala mke wangu hajawahi kupenda ile juisi ya ukwaju. Mle ndani mtu wa kwanza kuleta vijuisi vya ukwaju ni Warda na ujauzito wake huo.
Haya, tuachane na hayo. Na vipi kuwaondoa wale watu? Maana naona sasa hivi upendo pale unazidi kushamili kati ya mke wako na Warda. Yaani kama ni wale watu ambao washajuana kama wao ni wake wenza.
Hapa sasa wivu umeanza kuchukua nafasi yake. Wivu eh? Sikia. Kuhusu Warda, wala usiwe na wasiwasi naye. Maana muda si mrefu mimi nitahamishwa kikazi. Kwa hiyo yule nitamtelekeza ndani ya ile nyumba.
Unahamishwa? Unahamishwa wapi?
Ulivyoshtuka sasa mwana. Mpenzi wangu, mimi nahamishiwa Nyakaura Minzani. Sitakuwepo huku tena. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Mungu ni mwema. Maana kiwanda chetu ndo kipo huko huko. Yaani hapa mpaka nahisi kunenepa. Sema na wasiwasi, maana nasikia bosi wetu anafuatiliwa sana na serikali. Anajihusisha na mambo na vitu ambavyo sivyo, ila da, naomba tu Mungu kiwanda kisifungwe.
Mpenzi wangu sikia. Hebu achana na mambo ya serikali. Umeelewa? Sasa tuendelee na mambo yetu tu mpenzi wangu.
Niache ongea. Sio anajikuta kitu gani? Yaani na chupa, hebu kaa bwana hapa.
Vipi ndugu yangu, toka nakuona unatoka huku Unaongea maneno hayatoki au ndo kichaa cha mimba?
Yaani kwa jinsi nilivyochanganyikiwa huko nilipotoka, hata macho yangu hayajaweza kukuona kabisa. Hebu ngoja kwanza ninywe fundo moja.
Kuna matatizo gani?
Yaani yule dada uliofokezana naye siku ile ananitisha sana kwa kweli. Yaani nimekuja natembea njia nzima, nawaza nimuombe nauli Raymond nirudi kwetu.
Sasa ndugu yangu, twende nyumbani na nyumbani kwenyewe unapafahamu. Hospitali zetu zenyewe hata hazifai. Hospitali yenye unafuu ni ile Abdalla ya Mchukuza, naye bei yake sio poa. Ay, tunatoa wapi hapa? Cha kufanya wewe vumilia tu hapa, tutoke na mtoto basi maisha mengine yaendelee. Maswala tutoke hapa na mimba, hatuna hela. Tutakuja upate tatizo kubwa huku kuliko hata hilo ulilokuwa nalo hapa.
Yaani ndugu yangu, haujui mambo ninayopitia kwenye familia. Yaani akili yangu haiko sawa kabisa. Naweza nikamzaa mtoto na tatizo lolote la akili.
Sasa Walda, najua mateso unayoyapitia, tena najua haswa. Unafikiri hapa tukitoka tunafanyaje, tunaenda wapi? Tutoke hapa na mtoto tunaenda kuhangaika kuna mabebeo, atakaa mgongoni. Tumekula tujala, atakaa mgongoni atanyonya. Lakini kusema tutoke hapa na mimba, hatujui unajifunguaje, hatuna vitu vya maandalizi. Unachukulia hili ni kirahisi tu.
Yaani wewe hujui tu mambo unayoyapitia mimi. Yaani ndugu yangu hujui, laiti ungejua. Hata sijui kama ungenishauri, endelea kunishauri kitu kama hichi.
Basi pole ndugu yangu. Sasa unafanyaje hapa? Ndugu yangu uko hapa ujifungue, tutoke hapa na mtoto basi. Masuala ya kutoka hapa na mimba huku tukahangaike, a. Tuhangaike tu na mtoto. Si umenielewa? Hakuna kufanya chochote mimi nikiwepo. Kwa hata usijali.
Yaani bora hata huyo Raymond angekuwa upande wangu. Raymond hayuko upande wangu dada.
Umezaliwa nayo? Uliozaliwa na mimi ndo niko upande wako, kwa usijali. Toa hofu, manta hofu.
Yaani wewe hujui tu.
Ndio hivyo hivyo tukomae. Hamna jinsi hapa.
We muuni umetoka wapi?
Nikuulize wewe mzururaji umetoka wapi? Kwa sababu kwenye simu na kutafuta upatikani, nyumbani kwako nimeenda haupo, ulikuwa wapi? Au ushapata kibwana huko?
Mchipuko wangu mimi ni Tris, maanake nimeshinda saluni kwake.
Kweli? Sio kama ulikuwa umechepukia sehemu. Sasa kwa nini simu tena upatikani mpenzi wangu?
Simu yangu ilikuwa haina chaji, nilisahau chaji kwa rafiki yangu.
Okay.
Nikikuangalia umechoka, basi twende nyumbani nikakukande kande nikuweke mwili sawa.
Zamu yako umeshaipoteza. Sikia mpenzi wangu, wakati natoka kwako pale nakutafuta, nilipokukosa tu pale kwako nikawa nimempigia Trace. Kwa hiyo nikamwahidi nampitia saluni kwake pale. Sasa labda kesho mpenzi wangu nitakuja. Si ndio? Ndio umenuna. Bahati nzuri ni kwamba hata ukinuna ndo azidi kuwa mzuri.
Yaani jana si nikasahau chaji yangu, alafu asubuhi nikashindwa kupita huko. Yaani huwezi amini simu yangu toka jana haina moto.
Pole sana jamani. Hasa hapo bora iweke kabisa hapo chaji.
Niweke chaji tena wapi ji? Yaani hapa ni kubeba chaji yangu na kuondoka.
Wewe. Yaani hapo huwezi kuondoka mpaka tule wote, ukifika kwa kuenda tu ukalale.
Yaani ji wewe. Yaani unatafuta tu namna za kunifanyaje? Kunifanya tu nibaki hapa. Mimi sina la kusema na wewe mamangu wa kiroho ushasema. Siwezi kupinga.
Pachika simu pale chaji, mambo mengine yaendelee.
Bwana.
Mpenzi wangu, toka jana mpaka leo hii hujanipigia simu. Siku nzima hujanijulia hali mpaka leo mchana umekaa kimya. Hivi ni kweli Raymond? Unachekesha. Au kwa sababu wake zako wameungana, wamekuwa na upendo wa ukewenza? Sasa nisikilize. Mimi hapa nakuhitaji faster.